Kuchukua ngao ya jamii Tanga kwa mara ya kwanza saa 1 usiku, unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha na najua na Simba na wanachama wote wa Simba wako na furaha, hilo ni jambo jema kwangu mimi.
Mna takribani mwezi mmoja wa maandalizi kabla mashindano ya kimataifa, na msimu huu maandalizi yenu yako vipi? Maana mmeweza kupoteza ubingwa wa ligi kwa misimu miwili mfululizo.
Mimi naweza kusema kwamba tumeanza maandalizi nchini Uturuki. Naweza kusema kwamba tulipokuwa kule tulijiwekea malengo. Nadhani kwamba lengo la kwanza tumeweza kulifanikisha leo na tutaenda kuwafanyia kazi malengo ambayo tumejiwekea na yako mbeleni kwetu katika Ligi Kuu Tanzania Bara na pia katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tumejiwekea, kuna malengo tumejiwekea, kwa hiyo tunaenda kuyafanyia kazi ili tuweze kuyafanikisha.
Dakika 2 za kukamilisha zoezi la mahojiano.
Shomari,
Kikosi hichi kwa namna mlivyocheza mashindano hayo, kama nyinyi wachezaji mmewasaidia kwa namna gani mashindano haya?
Mimi naweza kusema kwamba tumecheza mechi hizi mbili, ni maandalizi mazuri kuelekea katika ligi kuu ambayo inaanza kesho kutwa.
Shomari, hii ni mechi ya pili ambayo imeenda mpaka dakika 90 bila goli lolote. Hivi nafikiri kwamba changamoto yenu haswa ni ipi labda?
Hakuna changamoto yote kwa sababu ukiangalia katika mechi zote tulizocheza tuna create nafasi na nafasi zinapatikana, japokuwa tu Mwenyezi Mungu hajatuandikia na tumezikosa hizo nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni jambo la mwalimu, tunaliachia, atalifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi.
Unamzungumziaje mchezaji mwenzako Ali Salim? Juzi alidaka penalti moja na leo ameweza kudaka tatu. Unaweza kumuelezea kwa namna gani?
Mimi kama mchezaji nampa hongera, nampa hongera kwa sababu ametimiza majukumu yake yeye kama goalkeeper, na pia ni mchezaji mdogo. Namwombea hichi alichokifanya leo aendelee kukifanya sababu kina mwanga mbele yake.
Mashabiki wa Simba wanaahidi nini sasa kwenye msimu wa ligi kuu 2023 2024?
Mimi naweza kusema kwamba tumeanza vizuri na nawaomba tu support yao iweze kuwa kubwa kama walivyofanya leo ili iweze kutupa nguvu ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kuja.
Kila la heri.
Tunayo dakika moja ya kuweza.
Asante. Naweza kusema kwamba tumecheza mechi mbili, mechi zote zilikuwa ziko ngumu na naweza kusema kila timu ilikuwa imejiandaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi tumeweza kufanikisha hili na imani kwamba ndio malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea tangu tunakuja.
Na mechi zote zimeamuliwa kwa matuta ya penalty. Pengine unahisi kuna tatizo lolote la kiufundi ndani ya timu?
Tatizo hamna kwa sababu ukiangalia mechi zetu tumetengeneza nafasi nyingi na tumeweza kuzikosa, lakini naweza kusema kwamba hayo yote namwachia mwalimu, yeye katika viwanja vya mazoezi atalifanyia kazi.
Shukrani sana Kapombe.
Asante.